Ulivyokuwa shule, ushaikuwa kiongozi yote?
No.
Kwa nini?
Mimi ni mpole sana. Sina nguvu za kuongoza mtu. Mimi ni mpole sana. Hata darasani sijawahi kutokea kwenye noise makers.
Oh.
Sijawahi kuwa, unajua mimi ninavyoonekana, ninaonekana mtundu mnini? No. Mimi toka darasani sijawahi kutokea kwenye list ya noise makers. Mimi ni mpole sana. Yeah.
Tunapoelekea mwishoni mwishoni hapa, nataka nikuulize swali. Ni kitu gani ambacho unahisi umeongea cha uongo hapa tangu nilivyokuuliza maswali?
Hakuna hata kimoja, mimi sio mwongo.
Umeongea ukweli.
Kabisa.
Dini ni kweli inaweza kukufanya ukamjua Mungu?
Of course.
Dini inaweza kukufanya yani inaweza kukufanya ukakufuru Mungu?
Kwa nini ukufuru? Huwezi kukufuru kama umeshika dini vizuri, huwezi kumkufuru Mungu sababu dini inakuongoza kwenye mwongozo wa kimungu.
Safi. Ni kitu gani ambacho fani uko nacho sisi hatukijui?
Fani yangu, najua kuchora.
Oh.
Yes, I'm an artist.
Wa kuchora.
Yes, nachora sana.
Why is that hatujai kuona umechora?
Soon. Soon nitaona.
Really?
Yes, la nachora sana.
Utanichora basi mimi.
Ukinilipa vizuri, why not?
Nikulipe.
Ha, kumbe bure.
Sasa tunafanya tu kwanza majaribio tuweze kuona
Majaribio, mimi ni professional, naweza kuchora. Mimi I'm an artist.
umesomea.
Sema tu sija practice kama kibiashara, lakini I'm an artist. Yeah, nachora sana.
Ni kipaji.
Ni kipaji, na kipaji cha kuchora, yeah.
Wow, hongera sana.
Asante.
Okay, ni kitu gani ambacho ushawahi kukibadilisha kwenye mwili wako kwa kifanya kikawa kibiashara?
Kibiashara? Yaani ubadilishe kiungo cha mwili kiwe cha kibiashara, sijai kuona hiyo.
Haujawahi kuona?
Inawezekanaga? Kiungo cha mwili kikawa cha kibiashara, sijai kusikia.
Haujawahi kusikia? Sasa ndo nakuuliza mimi, haujawahi kufanya kabisa.
No. Yaani kiungo cha mwili kama mkono uwe wa kibiashara.
Ukabadilisha tu ikawa biashara.
No, sijawahi. No.
Mtu akikwambia kwamba kuna biashara ya binadamu uoga unawaza nini?
Biashara ya binadamu. Sijawahi kuwaza. Sijui, ndo nasikia leo, sijawahi kusikia.
Turudi, mimi najua wewe Mchaga unapenda kuongelea biashara. Hebu tuongelee biashara. Experience ya biashara yako ya nguo. Unahisi unaweza ukawashauri wafanyabiashara wengine ambao wanataka kuanza biashara ya nguo?
Si washauri kwa sababu sio biashara rahisi sana kama inavyoonekana. Inahitaji upambanaji mkubwa sana, utulivu wa hali ya juu wa kiakili na wa kimaisha. So wajipange, kama wanataka ni vyema wafanye, lakini yahitaji utulivu, sio biashara kukurupuka. It's not easy. Ni tofauti na biashara ya nafaka. Unajua unaweza ukakurupuka ukafanya nafaka, unauza mchele, utauza, utauza, unahitaji kutuliza akili, unanunua mchele, it's easy. Lakini with fashion inabidi uselect items, uselect nguo, tumia akili nyingi sana, ujue kinachoenda sasa hivi duniani, kinachotembea sasa hivi ni nini, ni crop tops, unaita crop tops. Kinachotembea sasa hivi ni nini, ni color white, ndio color of the year labda. Hivyo, so ni biashara kutuliza akili sana, sio kurupuka.
Kwa hiyo inabidi mtu atulie.
Yes.
Akikurupuka.
Ataangukia pua.
Ni kweli biashara inahitaji mtaji mkubwa sana
Yes, kufanya kitu cha uhakika, na naamini biashara yoyote ya uhakika inahitaji mtaji mzuri. Inabidi ujipange.
ili ufanye biashara.
Of course, inabidi ujipange. Huwezi kuingia kichwa kichwa.
Wow. Kwa umri uliofikia hapo ushawahi kusumbuliwa na wazazi wako kwa ajili ya ndoa labda?
No, sijawahi. Wazazi wangu they're very understanding.
Wewe umesema kwamba haujafikiria.
Sijawahi kufikiria. Ikitokea ni jambo la heri, sio kwamba nachukia, no, sio kwamba nachukia, lakini ikitokea okay, lakini sijawahi hata kuonyesha matamanio hayo kwa mpenzi niliokuwa naye kwamba bwana lini? Yaani kwanza sina hata huo muda, nawaza hela.
Na mtu ambaye yuko tayari labda
Yuko tayari kivipi?
kukuoa
Niliokuwa naye pia hayuko tayari, so hayuko tayari, na hata akiwepo mimi siko tayari vile vile.
hayuko.
So
Sasa hapo ndo mnakamilisha sentensi ya kuchezeana.
kuchezana kivipi? Kwani ndoa yaani mpaka mtu uoane na mtu ndo mpo rasmi? No, commitment ni vile mtu anajicommit kwako kikila kitu, kimuda, kifedha, ki decision, what is decision?
Maamuzi.
Kimaamuzi.
Pole. Kwa Kiswahili kama kinakupiga chenga kidogo mtoto wa Kichaga. Umekulia wapi wewe?
Nimekulia hapa Bongo, sema
Ushuani.
no comment.
Masaki.
Kama naona Tanzania
Mbezi Beach.
utakapo ni handa.
Wao watakuwa na maisha yako, lakini sasa kuna mtu anaweza kukupangia.
No comment, no comment.
Unajua kupika kwanza.
Hey, najua kupika ya.
Kweli?
Sema sipiki sana kwa sababu mimi nakula majani tu. Sipiki sana.
Majani yapi tena majani jamani?
Nikipika napika labda nyama kidogo, chicken, lakini nakula majani sana lunch, yani mpaka breakfast nakula majani.
Sasa ngoja ngoja Watanzania. Huyu amesema anakula majani. Majani anayokula mbuzi, ng'ombe au majani gani?
Nakula majani, yani majani hayo kwa Kiswahili sijui yanaitwaje.
Basi ngoja tuiweke hivi, ni mboga za majani au majani?
Mboga za majani ni mboga za majani kama broccoli, kama lettuce, kama lentils, hivyo.
Ndio vitu ambavyo unatumia.
Ndio vitu ambavyo na
Unatumia diet labda ku maintain mwili wako hivyo?
Yeah, of course, na niko kwenye diet kali. Always, maisha yangu yote diet.
Ushawahi kufanya upasuaji wowote?
Sijai kufanya upasuaji wowote. No.
Sasa mbona viungo vyako vimekaa sawa sana?
Kwa sababu nafanya diet.
Hiyo diet mbona watu wengine wanafanya?
Basi sijui wanaifanyaje.
Au ndo tunatakiwa kutumia majani? Tunatakiwa kutumia majani ili uweze kumaintain kuwa kama hivi. Hawezi pata hii body na huko unakula tu kiporo, ubwabwa, unakula kiepe kwa Mpemba ukapata hii body. Hiyo ni ndoto man. So inabidi tule majani. Ndio mtaja mimi actually nitaenda kuya Google haya atakayoyataja mimi nitakuwekea kwenye picha hapo.
Sijui, mimi sijui.
Taja tu kwa Kiingereza. Mimi nitaenda kuya Google.
Broccoli, lettuce,
Broccoli, Lettuce, 2.
lentils, cauliflower.
Oh, eh. By the supu unatumia
Mara chache, mara chache.
kidogo.
Kidogo.
Pombe,
Kidogo sana, kidogo.
wine.
Ah, wine sipendi kutumia kwa sababu inanivunja vunja mwili.
Oh.
Situmii wine, yeah, natumia champagne, natumia na whiskey a little bit. Once in a while.
Huyu ni Mchaga, tushaelewa. Whisky atumii wine, whisky unyama. By the way, mi nimefurahi kinoma noma. Wewe ni mkarimu sana.
Asante.
Umeumbwa hivyo.
Yes, mimi ni mpole sana, mkarimu.
Share na watu experience na maneno yako ya mwisho, ifunge show.
Guys, narudia tena na tena na tena, nawaombeni sana mnipigie kura. Nimekuwa nominated kwenye AMVAA Awards. These are very big awards, ni awards kubwa sana. Kwa hiyo nategemea sana support kutoka kwa mafans wangu. Naombeni mnipigie kura niingie kwenye kinyang'anyiro hicho na niweze kushinda.
Jinsi ya kupiga kura.
Kupiga kura, mnaweza mkapiga kura zaidi ya mara moja. Mnapiga kura kwenye link iko kwenye bio yangu ya Instagram. Kwa hiyo ukiingia Instagram yangu kuna link pale nimeweka kwenye bio, please go in. Pale utaandika jina SISHKIKI, category Fashion Influencer of the Year 2024, alafu vitu vingine pale unaandika namba yako ya simu na vitu vingine ya inakudirect. Nashukuru in advance.
E bana, ukifanya hivyo utakuwa umetisha. Mimi hapa Tato Waraga na hii hapa ni Kumekucha Media. Make sure umesubscribe na umegusa alama ya kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu. Asante kinoma noma.